Disclaimer. Please be advised that I am not a financial advisor or career advisor. All the information shared on the channel is for educational purpose only. If you require professional help, please contact a professional advisor. Do your research before investing on any platform and always invest what you can afford to lose. Kama kawaida, hii disclaimer inaelezea kwamba content hizi zinazoandaliwa kwenye hii channel ni kwa ajili ya kutoa elimu tu, ni kwa malengo ya kutoa elimu tu kwa jamii, na mimi si mtaalamu wa masuala ya kifedha au masuala ya kutoa ushauri kuhusiana na masuala ya fedha. Na kama ukipendezewa na hizi content ninazofundisha, kama unataka kuwekeza, basi wekeza kiasi ambacho hata ukipoteza hautaweza kuathirika na chochote. Nafanya uchunguzi kabla ya kuwekeza kwenye mfumo wowote. Ukishajiridhisha, basi wekeza kiasi ambacho hata ukipoteza huwezi kuathirika na chochote. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibu tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo mbalimbali ambayo tunafundisha kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninapost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, usisahau kulike, comment na kushare hii video kwa wengine ili waweze kupata mafundisho haya. Kama kawaida, leo niko hapa kwenye project yetu hii ya Tradeversity baada ya kupost siku za nyuma nilivyochukua ile package ya Stream of X, hii hapa Stream of X 1000, nikawa sijatoa update jinsi faida zinavyozalishwa, kwamba hii ni moja kati ya pool, trading pool ambayo wanayo, kati ya product ambayo Tradeversity wanayo. Ukipiga hapa kwenye side menu upande huu baada ya kufungua account, ukipiga hapa itaweza kufunguka. Ikifunguka namna hii, utakuja hiyo sehemu iliyoandikwa kwenye e-commerce yao, utaweza kuona product zilizopo. Kuna VFX pools na umeona, na kuna hii hapa Stream of X. Hapo ndipo utakapoweza kupata hii package. Kwa hiyo baada ya kuichukua siku zile, nadhani hapo niliweka mtaji wa dola 1000. Umeona, baada ya kuichukua, na ndio maana inaitwa Stream of FX, maana yake mtaji wake, hii ni package ya dola 1000. Na hizi ndo faida ambazo toka nimechukua mpaka hivi sasa ambazo zimekuwa zikizalishwa kutoka kwenye hiyo package. Kwa hiyo ukishuka hapa chini utaweza kuona kwa maana yake kwamba umeweka mtaji kwenye kampuni, kwa hiyo kampuni inatumia mtaji wako kutrade na kukupa wewe return on investment kila siku. Umeona, ukishuka hapa chini utaweza kuona return on investment zao zinazotolewa kuanzia siku ya kwanza niliyoanza kupewa mpaka hivi sasa. Nadhani siku ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, ilikuwa ni tarehe 27. Umeona, hiyo ndo loi ya kwanza ambayo nilipata. Umeona, ikaja tena siku ya pili, umeona, siku ya tatu, ya nne. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo, umeona, inapanda mpaka juu hapo. Umeona, dola zao ndo hivyo, dola 5, 12, 11, 7, 5. Kwa hiyo ni mapato ambayo hayana fixed amount, bali inakuja kutokana na hali ya soko ilivyo. Kwa mfano kama hapa nilipata dola 6, 16, unaona dola 10, 9, hivyo yani inakuwa namna hii mpaka dola 7. Kwa hiyo na return yake ni up to 2%, up to 2%, up to 2% mpaka mapato ya 2%. Kwa hiyo inategemea, inaweza ikawa 2 au ikawa chini ya 2 kutegemea na hali ya soko. Sasa lengo la kuandaa haya ndo mapato. Nadhani ukipiga hapo nina siku kama ngapi toka nimeanza na mapato yake ndo hayo. Kwa hiyo ukijumlisha hizi zote unaweza kujua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kwa hiyo na siku 14 kama wiki mbili hivi tayari nimeshafikisha toka nichukue hii package ya Stream of X kwa mtaji wa dola 1000, tayari nimeshaniingizia faida ya dola 205. Sasa hapa naonyesha jinsi ya kutoa faida kwenye huu mfumo. Jinsi ya kutoa faida zako ulizozalishwa kutokana na package uliochukua na kuja sehemu hii hapa. Sawa, nikishapiga hapo itafunguka. Nitakuja sehemu iliyoandikwa commission. Sawa, hapo nikipiga commission na kwenda sehemu iliyoandikwa nini, withdraw. Umeona hapa withdraw. Kwa hiyo nitapiga ili kuweza kuzipata hizo nani. Umeona, you can be pressed withdraw from Friday 9 am to hapo. Kwa muda wa withdraw naona bado haujafika, kwa sababu ukifika hapo utaweza withdraw time iko.
On. Kwa hiyo nasubiria hapo ifike muda ili niweze kutoa. Ehe, haya wadau, muda wa kuwithdraw sasa umeshafika. Tunabofya hapo. Tukishabofya hapo itafunguka, itakuja sehemu hii hapo ya commission, utapiga, utashuka chini kwa ajili ya kuwithdraw namna hii. Utabofya withdraw, basi itafunguka hapo, kwa sababu kuwithdraw huku kumbe ni kuanzia saa 6 kamili mchana na kuendelea. Kwa hiyo ukishafika hapa unatakiwa uwe tayari na wallet address yako, uwe unayo umeikopi. Kwa hiyo ngoja nikaikopi kwenye Binance. Haya, hapa tayari nishafika kwenye Binance, napiga deposit, itafunguka namna hiyo. Hapa inatakiwa ifunguke ili nichague USDT. Nachagua network hapo, napiga hiyo. Ngoja kwanza tusubirie ifunguke, naona imekuwa nzito mtandao. Nachagua USDT BEP20. Nafunguka hapo ili ije ni copy address yake hiyo hapo. Kwa hiyo napiga kwa ajili ya kukopi, isha copy, natoka hapo narudi huku. Hapa sasa nikishakuja huku itafunguka. Hapa natakiwa nitume OTP kuverify kwamba ndo mimi na withdraw. Napiga send OTP. Send OTP hiyo itatuma. Ngoja ni refresh kidogo. Unaona kama mtandao umestaki.
Wiki ijayo inakuwa 32. Jumatatu sinakuwa 32.
Aya, napiga send OTP, kwa hiyo watanitumia OTP kwenye email nadhani. Umeona kwenye email, kwa hiyo utaona email itatokea pale juu. Naitafuta email ili nije kuverify kwamba ndo mimi. Kwa hiyo naangalia email yangu hapa iko wapi? Email hapa, email tunafungua ili tuone kama OTP imekuja. Na refresh. Mtandao uko chini, uko chini sana. Ngoja tusubirie email ifunguke. Haya, kama hivyo tayari OTP imeshakuja. Ukiona wakati mwingine upati email, ingia kwenye spam folder ukaangalie. Kwa hiyo tayari nikitoka hapo anakuja na paste hapo hiyo kodi, kisha nabofya verify, itafunguka hapo. Mtandao uko chini kidogo, kwa hiyo vumilia kidogo. Kwa hiyo hapo ikikubali kuverify itanileta sehemu sasa ya kuweka address ile niliyopaste, umeona eh? Address. Kwa hiyo naenda kwa nakuja na paste hapo address yangu hiyo hapo namna hiyo. Amount najaza 205, pale kuna dola 205 namna hiyo. Wana makato, wanakata nini? Withdraw fee 10%, wanakata 10%. Kwa hiyo withdraw fee kidogo iko juu, napiga send. Kwa hapo nasubiria sasa hiyo pesa itoke kwenye nini, kwenye Tradeversity account iende kwenye nini, kwenye Binance account yangu. Kwa hiyo hapo baada ya muda hiyo pesa itapokelewa moja kwa moja kwenye Binance. Nadhani baada ya lisali moja au lisali moja na nusu, basi hiyo pesa inakuwa imepokelewa. Kwa hiyo hata nikirudi hapa kwenye dashboard yangu utaona sasa hivi pale salio limetoka. Kwa hiyo nadhani hapo mmeona, ukipendezewa na hii fursa basi ni cheki kwenye namba hiyo ya WhatsApp, unaweza kukupa linki na wewe uweze kujoin kwenye hii fursa na uweze kutengeneza pesa kama hivyo. Lakini ukumbuke kwamba huku kujiunga kwako lazima ununue membership, eh? Lazima ununue membership. Kuna silver na gold. Kwa hiyo ile membership ukishalipia, basi unaweza kununua product yoyote unayotaka kwenye huu mfumo wa Tradeversity. Kwa hiyo Wale waliokuwa wanaulizia update ndo hiyo sasa imeshatoka, umeona eh? Na pia unaona kama email hiyo imetumwa kwamba withdraw request. Kwa hiyo akisha confirm hapo, basi ngoma moja kwa moja inaingia kwenye Binance account yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Hapa nitaka niwaonyeshe, ngoja ifunguke kwanza. Ishafunguka hapo. Kwa hiyo ukija hapa utaona kwenye e-wallet kuna zero, pesa imetoka hapo, inasubiriwa iingie kwenye Binance. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.